Upendo na mshikamano hudumisha amani ya nchi yetu. Hii ni kauli mbiu yenye ujumbe mzito kabisa ikibebwa na tamasha la Pasaka kwa mwaka wa 2019 wenye nia dhahiri ya kuwakumbusha na kuunganisha Watanzania, ambapo mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MSAMA Promotions Alex Msama amesema maandalizi ya tamasha la Pasaka kwa mwaka wa 2019 yameanza kwa kishindo, huku akisisitiza litakuwa tamasha la aina yake lenye utofauti mkubwa na yote yaliyowahi kufanyika.
Tunafanya tamasha la Pasaka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kipindi hichi nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mjiandae na tamasha zuri, tamasha la Pasaka. Wanaojua tamasha la Pasaka wanajua jinsi lilivyo. Ni tamasha kubwa, tamasha ambalo mimi naweza nikasema kwamba huwa halina mfano katika historia ya matamasha katika nchi yetu, hasa matamasha ya muziki wa Injili. Kwa hiyo tamasha hili litakuwa tamasha la kihistoria. Kauli mbiu: upendo na mshikamano hudumisha amani ya nchi yetu. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu katika tamasha letu la Pasaka.
Amesema kwa mwaka huu tamasha hili litazinduliwa hapa jijini Dar es Salaam likisheheni waimbaji lukuki wa muziki wa Injili na kisha baadaye kufanyika katika mikoa mingine 10 ya Tanzania bara.
Na tamasha letu la Pasaka litakuwa lina mambo mengi mengi, na tutakuwa tuna waimbaji wengi wa mataifa ya nje, mataifa majirani. Nataka niwaambie Watanzania mjiandae na tamasha zuri, tamasha la Pasaka. Jinsi tunavyokwenda tutakuwa tunaambia mambo mengi ambayo yatajiri katika tamasha ya Pasaka. Ni mahali gani tutafanyia, tutawaambieni. Ni eneo gani, tutawaambieni. Waimbaji gani watakuja, tutawaambieni. Lakini wanaojua tamasha ya Pasaka hasa hasa wanajua jinsi ambavyo linafanyika. Lakini kipindi hichi limekuwa la kisasa, limekuwa kubwa zaidi. Na nataka niwaambie tutatembea katika mikoa isiyopungua 10.
Katika tamasha hili la Pasaka, Msama amesisitiza licha tu ya kutoa burudani ya nyimbo za Injili, tamasha pia limetambua na litaelezea makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Rais John Magufuli, sambamba na kuwahamasisha wananchi wa Tanzania kwa utofauti wa dini zao kuilinda na kuiombea amani nchi ya Tanzania.
Ni kuombea nchi yetu amani na utulivu. Na la pili ni kumshukuru Mungu kwa kutupatia rais mzuri, rais mpendwa, rais mzalendo, rais wetu ambaye ana uchungu na ana upendo mkubwa na nchi yetu, na kwa kipindi cha muda mchache tu amefanya mambo makubwa sana na ameandika historia katika nchi yetu. Kama mnavyoona kwamba mambo ni mengi, mnavyoona mandege yamekuja, madaraja yanajengwa, mwendo ile treni ya haraka inakuja, yani mambo mengi yanakuja, na kwa kipindi chake ambacho naamini kwamba atakuwepo cha miaka 10, naamini kwamba akiondoka atakuwa ameacha historia kubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Donald Mtani, Dira TV.